Simba wameweka kambi Misri, nafikiri wanakaribia wiki na kitu sasa. Lakini pia tumeona wiki hii idadi ya mwisho kama sikosei ya wachezaji ambao wamesalia pia wameelekea Misri. Lengo kubwa ni kupata utulivu. Lengo kubwa ni mwalimu kupata muda mzuri wa kukaa na wachezaji ambao waliopo, wachezaji wapya kwa pamoja. Lakini lengo lingine ni kupata ni kutengeneza ujamaa, urafiki kati ya wageni na wapya na kuweza kupata ile teamwork nzuri. Lakini mbali na hayo, kingine ni kuondoa ile mambo ya hapa na pale ya kifamilia. Si rahisi, pengine labda utumie WhatsApp sio, lakini ukiwa kwenye session za mazoezi si rahisi kupata mawasiliano kutoka nyumbani, labda usiku. Kwa hiyo inawaweka sehemu moja, ina keep busy na mwalimu anaweza kupata chemistry nzuri, hakutakuwa na malalamiko yoyote wakati ligi inaanza, kwa sababu amepata mazingira mazuri, mazingira tulivu, facilities za kutosha kwa ajili ya pre-season. Misri ni ndio tunasema ndio Brazil ya Afrika, yaani ni eneo ambalo mpira wa Afrika ulipo. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, mi niseme kwamba ni kambi nzuri, kambi ya kuvutia. Kama itatumika vizuri, tutaona Simba itakuwa zaidi ya ile ya mwaka jana.
Kutumika vizuri unazungumzia kwaje Mali?
Tunajua
Kama itatumika vizuri eh?
kuna katika mpira, kuna mpira nje ya uwanja, kuna mpira ndani ya uwanja.
Mm.
Tukizungumza mpira nje ya uwanja, tunazungumzia administration, tunazungumzia masuala yanayohusu viongozi, sawa, logistics zote za mpira.
Okay.
Kwa maana kwamba umepewa unachokitaka ndio viongozi wanakupa. Mazingira kama hayo ya kambi, viongozi ndio wanakupa. Ndani ya uwanja, ndani ya uwanja ni kuandaa timu.
Okay.
Mwandaaji mkuu wa ndani ya uwanja ni benchi la ufundi, anaandaa session zake, kila kitu kashakamilishiwa, uwanja wa kisasa unaofanana na za kwetu humu. Kwa hiyo mwisho wa siku kila upande ukikamilisha majukumu yake, kwa maana ya nje ya uwanja inaonekana zaidi ya asilimia 75 wameshamtimizia mambo yake. Taarifa ambazo mimi nilisikia ni kwamba kocha wa Simba alikutana na mwekezaji akamweleza anachokihitaji, mwekezaji akaridhia. Lakini pia najua kambi iliyowekwa Misri ni viongozi wa Simba akiwemo mwekezaji wamefacilitate kila kitu. Kwa hiyo kila mmoja akitekeleza upande wake, tunataka tuione Simba ikipiga hatua hasa kimataifa. Mwaka jana ilifika fainali kwa maana ya shirikisho. Safari hii pia inatakiwa ivuke robo fainali iingie nusu, kwa sababu ni hatua ambayo hawajawahi kufikia. Kwenye rekodi inaonyesha kwa misimu ya karibuni Simba iko namba 5 barani Afrika. Sasa ile namba 5 tafsiri yake ni kwamba uingie nusu fainali. Ukiingia nusu fainali ndio unaweza uka maintain ile status yako ya namba 5. Ukiishia robo tutakuwa tunazungumzia habari ya 8 bora.
Na tunaweza tukazungumzaje kwa timu ambayo imeenda na benchi lile lile la ufundi ambalo walikuwa nalo msimu unaopita? Tunazungumzia sehemu kama pre-season, timu ambapo inafanya mazoezi ni sehemu ambayo mwalimu anaingiza mipango mpya. Simba ya Fadlu Davids alikuwa nayo toka msimu uliopita. Tunaweza tukasema sasa hivi kinachoendelea kunako kambi ya Simba huko Misri ni kitu gani, Mari? Kwa sababu kocha tayari anayo timu toka msimu uliopita.
Kumbuka wana kikosi kipya. Kuna wachezaji wapya wameingia. Kwa mfano wameondoka Sheffield Malone. Taarifa inaonyesha si sehemu ya mikakati. Ameondoka Ngoma, ameondoka Okejepha, sina nani mwingine, lakini karibuni wachezaji watano kwenye kikosi wakiondoka, maana yake ni nusu ya kikosi hiyo haipo. Sawa sawa, lakini wachezaji wale wa ndani kina Aishi Manula, sijui kuna vijana fulani nao wameondoka, lakini pia beki ya kushoto Zimbwe si sehemu ya Simba ya msimu ujao. Kwa hiyo haya yote ukiyaona, pamoja na kwamba msimu uliopita alikuwepo, lakini sasa anataka kuwaunganisha hao wachezaji wale wapya ambao wamekuja na ambao wapo kwenye kikosi. Lazima utengeneze urafiki, lazima utengeneze teamwork, lazima utengeneze kile ambacho unakiona kitakusaidia kwenye msimu ujao. Simba ukizungumzia kama Simba, msimu ujao sio kwamba imefanya vibaya. Msimu ujao ni miongoni mwa timu tano barani Afrika zilizofanya vizuri. Imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita iliachia kikombe mechi ya mwisho. Hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana kwenye aspect tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisema wanafanya nini, wanaanzia pale wanapoishia, mimi ninavyoona, na hilo linawezekana.
Tukizungumza kuhusiana na pre-season bado ya Simba, kuna baadhi ya watu wanazidi kuzungumza kwamba inawezekanaje Simba ambayo imekuwa ikiweka kambi nje ya nchi kwa misimu ya hivi karibuni inakuja kuzidiwa na timu ambayo inasalia hapa nchini. Tumeona wenzao Young Africans wapo nchini, na linapokuja swala la baadaye msimu unapoanza Simba anaonekana kuwa down kuliko Young Africans. Imekaaje nayo maneno zungumziaje?
Swala la kuweka kambi ni una fedha. Hakuna mtu ambaye hataki kuweka kambi nje ya nchi. Sawa, eh? Bajeti yako inasemaje? Kama bajeti yako inaruhusu kuweka kambi nje ya nchi ni issue ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni swala la bajeti. Kwa sababu kwa mfano mtu ana treni Kigamboni. Sawa? Na mwingine ana treni Misri. Mambo ni yale yale. Isipokuwa tu tofauti ni kwamba utulivu unakuwa wa hali ya juu kwa walioenda Misri. Kumbuka Simba ndio wanatengeneza kikosi. Hilo ni hoja nyingine. Wanatengeneza kikosi. Yanga wana msimu wa 4 huu unakwenda wa 5. Kikosi chao kimeclick. Simba wanazungumza kuondoa wachezaji 9 kwenye kikosi. Sawa. Tafsiri yake ni kwamba wao wana riski kubwa. Kuondoa wachezaji 9 ni hatari usipokuwa makini. Kwa sababu unaondoa aina ya wachezaji ambao ni muhimu. Kwa mfano mchezaji kama Zimbwe. Zimbwe anacheza dakika zote kila mchezo. Ameondoka Ngoma, anacheza kila mchezo. Hapo tayari ni changamoto. Shemalon anacheza kila mchezo. Unaona? Yaani wachezaji muhimu wameondoka. Hata Okejepha anaingia. Kwa hiyo lazima utumie muda mwingi sana kuwaonyesha clip mbalimbali wale wapya, kuwafundisha darasani pia, ili kuhakikisha bana, lengo la hii timu ni nini? Lengo la Simba. Hebu fikiria, mtu kacheza kombe la shirikisho barani Afrika finali, alafu story iliyopo ni kwamba Simba haifanyi vizuri. Si unaelewa? Kwa mchezaji mpya, maana yake kwenye mind yake lazima atakuwa anajiuliza, hawa wamecheza finali. Binafsi yangu nilikuwa naona kwamba hii ndio timu bora, kumbe wanasema bado hawajafanya vizuri. Hawa mechi ya mwisho ya dabi ndio imewaambia wamekosa ubingwa, sawa, lakini wanasema hawajafanya vizuri. Kufanya vizuri kwa Simba kukoje? Haya ni maswali ambayo yana click kwenye vichwa vya wageni. Kwa hiyo lazima kutakuwa na umakini wa hali ya juu, na kimsingi mimi niseme Simba ni timu kubwa. Yanayofanyika yana deserve kufanyika, na tunataka kuona wakifanya Mambo makubwa sana kwenye soka letu. Fikiria, kuna timu zingine hawajaanza pre-season nyingi tu huku mtaani unaweza ukapishana nao, sio? Lakini Simba wana wiki ya pili hii. Hao ndio wamecheza fainali ya CAF Confederation. Hawa ndio dakika za mwisho wamekosa ubingwa. Washaingia nani? Washaingia kambi. Lakini kuna wengine hawajaingia. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana malengo yake. Na moja ya malengo ndio hiyo ambayo inatushangaza kwamba umeenda kukosa ubingwa mwishoni, lakini bado unalia. Sawa sawa.